Uokovu ndani ya moyo wako, unapogusa moyo wako, ukiamua kuokoka, ukiamua kumpokea Yesu, yaani unapookoka hauangalii jirani yako anasemaje, hauangalii mama yako anasemaje. Ndio maana Yesu alisema sikuleta amani duniani, bali nilileta upanga, bali nilileta upanga. Hata mama yako akisema hapana, mwanangu sitaki uokoke, hata ndugu yako akisema hapana, ndugu yangu umepotea, sema nimepotea, sawa, lakini mimi nimeamua kumshika huyu mwanaume Yesu aliyenitoa kule, aliyenitoa niliochafuka kwenye machafu ya dunia, aliyenitoa kwenye uzinzi ule, aliyenitoa kwenye umbea ule, aliyenitoa kwenye makundi yale, aliyenitoa kwenye usengenyaji ule. Nimeamua mama, nampokea huyu mwanaume Yesu. Hata mimi nilivyookoka walisema hivi, ulokole haupo, na mimi nilikuwa na dharau sana walokole, nilikuwa nasema ulokole haupo, ulokole duniani haupo, lakini ulokole wa kweli upo. Bali wewe hujaamua kumtafuta Yesu, hujaamua kuitafuta njia ya haki, hujaamua kumpokea Yesu. Ndio maana nimekuja mchana wa leo nikuletea tumaini la kweli, nikuletea tulizo la kweli, nikuletea tumaini la kweli aliyonibadilisha mimi. Hata wewe unaweza ukabadilika, hata wewe mama mwenzangu unaweza ukabadilika, hata wewe baba unanisikiliza unaweza ukabadilika, hata wewe dada unanisikiliza unaweza ukabadilika kama nilivyobadilika mimi, kunitoa kuvaa kwenye umalaya, kunitoa kupaka shadow, lakini leo kunitoa kutega, leo sitegi, leo sitege, niko salama, nimebadilika. Hamna asiyonijua. Hata dada huyu anaouza urembo hapa ananijua sawa sawa. Nilivyokuwa naishi hapa Majengo alikuwa ananifahamu. Ndio maana anasema hivi, utegemee vitu vyote vya duniani, huyu ndio Mungu wako. Utegemee watoto, huyu ndio Mungu wako. Utegemee mali, huyo ndio Mungu wako. Utegemee vitu vya duniani, huyo ndio Mungu wako, huyo ndio Mungu wako. Amtegemee mwanadamu kwa kinga yake, huyo ndio Mungu wako wa kwanza. Ndio maana nimekuletea tumaini la kweli.